Mwenezi, naomba nikupe taarifa. Yale uliyoyazungumza na yale yanayotokea kwa hawa waheshimiwa mabalozi, vita vile hupigwi wewe, hapigwi balozi, wala hapigwi diwani. Umeelewa kakangu eh? Vita vile anapigwa Kipanga. Na mimi nataka niwaambie mabalozi, vita vile anapigwa nani? Kipanga. Kama tumeshawahi kushika bunduki, sawa? Unapolenga ile sehemu unayotaka kupiga inaitwa nini? Target. Kwa hiyo ule ni mzunguko tu, lakini target ni nani? Ni Kipanga. Kwa hiyo mabalozi mwe makini sana. Tunaelewana vizuri eh? Ehe. Baada ya kuonekanika kwamba mabalozi, umenielewa, wanapiga kura, waligundua kuwa mabalozi kwa Kipanga hakuna namna watafanya nini? Watazunguka. Kutokana na jinsi Kipanga alivyoishi na nani? Na mabalozi. Hilo wanalijua. Tumeelewana vizuri eh? Lakini ili tumpige vita Kipanga na wanaungana na Kipanga, sawa, tuwatafutie watu ambao tumamanu tumakafaru. Sio kama umeelewa? Nayo kuna baadhi ya maeneo machache ndio yamefanyika. Limefanyika pale Kilindoni, umeelewa? Na injinia wa mchakato tunamjua, ambaye ni kiongozi mwenzetu. Tunaelewana vizuri eh? Ehe. Ndugu wetu hapa, diwani wetu sio mtu mbaya. Mimi niwaambie, huyu Msabaha sio mtu mbaya. Sio mtu mbaya kabisa. Ni mtu mwema, muungwana, mtu mzuri. Mimi niwaambie leo, pigeni makofi. Tatizo la diwani wangu Msabaha, ndugu yangu, rafiki yangu, lakini lazima niongee ukweli. Kikundi alichokuwa nacho, grupu alilokuwa nalo. Mimi naongea hapa, wala sitaki kuficha. Bwana Msabaha kikundi chake yuko na Bwana Juma Salumu, diwani wa wapi? Kilindoni. Bwana Juma Salumu adui wa kwanza, yani siku alisema nikipewa bunduki leo au bastola nikaambiwa hapa mafia niue, mtu wa kwanza kumuua Kipanga. Mimi nawaambia ndugu yangu Msabaha, yeye ndo rafiki yake, swaiba wake, ndo mtu anayepanga naye. Kwa hiyo chochote kile kinachopangwa dhidi ya Kipanga, Msabaha kiwepo hawezi kupinga. Mimi niwaambie, na ndio kwa maana nilikuwa nataka niongee maneno na mwenyewe akifanya nini? Akiwepo. Na sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Wamekaa wanajadili mambo haya. Mnanielewa vizuri eh? Mimi hakuna diwani namchukia hata huyu mmoja. Nishawaita nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu nimewaita wote. Jamani njooni. Mimi ndo mwenzenu Samira huyo hapo. Sijui kama alikuwa kwenye kikao siku hiyo. Njooni, sisi ndo viongozi. Tumepewa ilani ya Chama cha Mapinduzi kufanya nini? Kutekeleza. Tukae kitako tushauriane. Nenda ongea wazi hapo. Sababu kuongea kitu. Alikaa kimya. Lakini mdogo wangu, ndugu yangu, swaiba wangu, sawa, mwenyekiti wangu, diwani wangu, alinitamkia maneno mabaya sana. Mimi nawaambia yale. Na walipotoka pale alikwenda kukaa yeye, huyu Msabaha, Kichema, sijui na nani, wakajadili kwa kina. Lakini kabla hawajaja kwenye kile kikao, walikaa kwanza kikao. Tunakwenda kwa huyu bwana, msimamo wetu uko wapi? Huyu. Tunaelewana vizuri ndugu zangu ni? Nataka niseme hapa hadharani, simchukii mtu wala sina nongwa na mtu. Tunaelewana vizuri? Nikawaita, tukakaa nyumbani, tukazungumza, tukala, tukanywa. Lakini aliongea diwani Juma Salum. Akaniambia, kaka, mimi sitaki kuwa mnafiki. Nikueleze wazi hapa leo, wewe na mimi hatuwezi kwenda njia moja. Kwa sababu gani? Namuuliza. Kwa sababu ya mambo makubwa matatu alinitajia. Akaniambia jambo la kwanza, yani katika mwanasiasa mbaya duniani ni wewe. Ulichomfanyia Pango wewe, mimi sikisahau. Nitakuwa na uhakika gani kama kile ulichomfanyia Pango huwezi kunifanyia mimi?
Wewe ulimchukua Pango, ukamseta seta, ukajifanya ndugu yako, ukajifanya rafiki yako. Ikafika siku ukamsimamishia mwenyekiti wewe. Nikukubali mie wewe, hapo uje kuniangamiza. Ukate kichwa changu. Unaona mwenyekiti eh? CCM oye. Kwa hiyo kwa sababu ya kwanza kwamba abadan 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 hatuwezi kwenda. Tunaelewana vizuri eh? Akataja sababu ya pili, wewe bwana ulishiriki kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba mimi nakuwa sio mwenyekiti wa halmashauri. Ulifanya attempt au majaribio ya kutaka kuning'oa kwenye nini? Kwenye mwenyekiti wa halmashauri. Na kung'oaje? Nimekuchagua mimi mpaka nikung'oe? Lakini la tatu akasema siku ya uchaguzi wa UWT pale Lizu ulituma polisi na askari wakaja kunikamata wakanitia ndani, ulinidhalilisha. Kwa hiyo na mimi lazima mwaka huu nikudhalilishe. Hao walikuwepo. Tunaelewana vizuri eh? Sasa ule msemo uko wapi bwana? Mjaniletea? Nionyeshe wapi? Kwa hiyo hapa nataka nizungumze haya maneno ya Mwenyezi Mungu ya Mtume. Haya maneno ya Mtume haya nitayasoma hapa kwenu. Man taba kaumu fahuwa. Mashehe malizieni, mbona mnaogopa shekhe? Man taba kaumu fahuwa minhum. Shekhe nitafsirie. Naeleweka vizuri? Yaani huwezi kunidanganya wewe. Kila siku unalala na Juma Salum, unakula na Juma Salum, unakunywa na Juma Salum, unasafiri na Juma Salum, alafu baadaye useme mimi niko na Kipanga. Inawezekana wewe kwenye akili ya kawaida ya kuingia? Kwa hata kama ukinichekea hapa, mimi naona kwamba jino lako unanichekea kweli, lakini sio la moyoni. Haya maneno nilikuwa nataka niongee na mwenyewe akiwepo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa ndugu zanguni, vita hivyo, yaani narejea kwenye nini? Kwenye vita hivyo. Mheshimiwa mabalozi mwe makini, sawa? Mwenezi hapa kaongea, lakini mkae mkijua au watu angalieni, au wajumbe au wanaoletwa hao, angalieni mnaletewa na nani. Nimeeleweka vizuri eh? Alafu angalieni huyo mtu anawaletea na kiongozi wenu, sawa? Wanaenda sawa. Tunaelewana vizuri eh? Kama hawaendi sawa, mwambie huyo anayekuletea. Mwambie bwana, mimi haya majina sina shida nayo, ila naomba haya majina njoo wewe na kiongozi, njoo wewe na mbunge wangu mniletee. Tumemaliza mbili. Au sivyo? Yes, kweli. Au sivyo? Hao wote si wanachama Chama cha Mapinduzi? Sasa kuna haja gani yani yeye atafutike kikaratasi pembeni akuletee? Ndio utaratibu wetu kwenye chama huo. Mpaka anafutika futika au anakuletea wewe, dhamira na nia hapa ni nini? Ina maana ni watu wake yeye kashawatengeneza ili lije kuwa bomu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kwenda hivyo. Sio taratibu, au sivyo? Kwa ndugu zanguni, mimi niwaambie na nilikuwa nataka niwaambie ni hayo, muda umekwenda, nilisema nitaongea kwa dakika 10, sijui nimeongea kwa dakika ngapi. CCM oye. Ndugu zangu, ni mambo mawili ya mwisho. Mambo mawili ya mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nisikia nimeandaa chakula.